Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, lakini manaibu mawaziri, makatibu, waheshimiwa wabunge, lakini waheshimiwa madiwani, itoshe kusema viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Mheshimiwa Rais, jina langu ni Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Karibu sana Tunduru. Hapa ulipo ni Tunduru Kaskazini. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana wana Tunduru, hususani wana Tunduru wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa sababu Mheshimiwa Rais umetuletea miradi mingi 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 kweli kweli, imemiminika kama mvua ndani ya miaka mitatu na nusu. Mheshimiwa Rais umetuletea zaidi ya bilioni 246 katika jimbo la Tunduru Kaskazini. Makofi kwake tafadhali. Mheshimiwa Rais, katika pesa hizo zimekwenda kutekeleza miradi zaidi ya bilioni 150 zinatekeleza mradi wa umeme mkubwa kwa maana ya gridi ya taifa pamoja na kituo cha kupooza umeme ambacho kinajengwa hapa hapa Tunduru. Mheshimiwa Rais, zaidi ya bilioni 96 zimekwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ukarabati wa hospitali ya wilaya, ujenzi wa vituo vya afya, shule za sekondari pamoja na madarasa ya shule za msingi. Lakini Mheshimiwa Rais imetekeleza miradi ya barabara za TANROADS pamoja na TARURA, lakini imekwenda kutekeleza miradi ya huduma za afya, huduma za maji. Mheshimiwa Rais, sisi wana Tunduru tutakukumbuka daima kwa namna unavyotupenda, na mimi niseme Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, naomba niseme katika awamu zote zilizopita, awamu hii ya sita tumepata pesa nyingi, umetupatia pesa nyingi sana za miradi kiasi kwamba hata mkurugenzi wetu alikuwa anachanganyikiwa namna gani ya kusimamia miradi ya pesa hiyo. Mheshimiwa Rais, wana Tunduru kama tunapaswa kumwandika mtu kwa wino wa dhahabu, basi tutakuandika kwa wino wa dhahabu, na tumekuandika kwa wino wa dhahabu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa hawana cha kukulipa, bali wamesema wao watatoa asante, na asante yao wataisema mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, wewe kwetu sisi hauna deni, bali sisi tuna deni kwako, na hakika deni hili tutalilipa ifikapo 2025. CCM oye! Mama Samia oye! Atijingaika, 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 atijingaika. CCM oye! Mheshimiwa Rais, sisi Wayao tukimpata mgeni ambaye hatukumtarajia huwa tunamuimbia nyimbo hii. Nyimbo hii ina maana ya kwamba walisema atafika, lakini leo amefika. Mheshimiwa Rais, tulikuwa hatuamini kama leo hii utakuwa na wewe sisi hapa, na hata wale waliosema kwamba hautafika leo tunawaambia kwamba umefika, tuko na wewe na tunatamba na wewe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Pamoja na kutumiminia miradi mingi ya kimaendeleo na pesa nyingi kweli kweli, ziko changamoto. Changamoto ambazo zinatukabili sisi Tunduru. Mheshimiwa Rais, sisi tuna uchumi wetu unaongozwa na kilimo. Lakini tunayo changamoto kubwa sana ya wanyama wakali na waharibifu kwa maana ya ndovu. Lakini pia iko changamoto nyingine ambapo pia inakwenda kumfifisha mkulima. Changamoto hiyo ni kwa ajili ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto tena nyingine. Changamoto tuliokuwa nayo ni namna ya upatikanaji bora wa viuatilifu. Mheshimiwa Rais, naomba niseme katika changamoto hizi nilizozitaja zote, wasaidizi wako kwa maana ya mawaziri wote walikuja hapa wilayani na kujaribu kutoa suluhisho, na sisi tunawashukuru na kuwapongeza kweli kweli. Tumepata wametoa namna gani watadhibiti tembo, lakini namna gani tutagawiwa salfa. Kwa uhakika nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Sisi mahitaji yetu yalikuwa ni tani 3500, yeye alituletea tani 5900. Mheshimiwa Rais, nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Imekuwa ikiendesha operesheni kadhaa ya kukamata wafugaji wale ambao wanafuga holela. Halmashauri imetenga vitalu vya ufugaji, lakini wafugaji hawataki kwenda kwenye vitalu vyao. Kamati ya ulinzi na usalama imefanya shughuli kubwa ya kuwakamata na kuwapeleka kwenye vitalu. Mheshimiwa Rais, hapa Tunduru mjini tulikuwa tuna changamoto kubwa kweli kweli, changamoto ya maji. Lakini nimshukuru sana waziri wa maji. Lakini pongezi hizi zije kwako kwa sababu wewe ndio umetoa pesa na kumkabidhi waziri, ama kwa maana ya wizara. Ametuletea juzi tu tumetoka kupokea milioni 500, gari moja na pikipiki 10 mpya. Mheshimiwa Rais, tumeahidiwa, lakini pia ameleta na kamati, ameleta pia na mainjinia kutoka wizarani. Wametuahidi ndani ya siku 4 maji yanakwenda kuisha kabisa. Mheshimiwa Rais, hapa tulikuwa tuna kiwanda cha ubanguaji wa korosho, na kiwanda kile kilitoa ajira za muda mfupi kwa wakina mama zaidi ya 600, lakini vijana zaidi ya 200. Kiwanda kile kwa muda mrefu kimesimama, kimeacha kutekeleza majukumu yake na sasa kimekuwa ni sehemu ya utunzaji wa gara. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza kiwanda kile kifanye kazi na wamama wale wapate ajira. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Tunakushukuru sana, umetuboreshea hospitali yetu ya wilaya. Sasa hivi, zamani ilikuwa ina hadhi tofauti sana, afadhali ya vituo vya afya vya sasa vilikuwa vina hadhi kubwa kuliko hospitali yetu ya wilaya. Lakini kwa sasa baadhi ya majengo yameboreshwa, yana hadhi kama ya hospitali ya mkoa. Lakini bado kuna majengo mengine yana hali mbaya sana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, ulitupatia milioni 900 ya ukarabati hospitali ile, lakini tunaomba pesa nyingine ili tuendelee kukarabati majengo mengine ambayo yamebaki. Lakini Mheshimiwa Rais, hospitali ile ina gari moja tu la wagonjwa na gari lenyewe ni mbovu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza utuongezee gari ili kuweza kuwarahisishia wahudumu wa afya pale waweze kufanya kazi zao kwa urahisi. Mheshimiwa Rais, tunazo sekondari kadhaa ambazo hazina hosteli, na sekondari zile za tarafa watoto wanatoka mbali, na wakifika eneo la sekondari wanalazimika kupanga kwenye majumba ya watu, na changamoto za wasichana unazifahamu Mheshimiwa Rais. Mwisho wa siku wanashindwa kutimiza ndoto zao. Tunakuomba ikiwezekana hosteli zetu zote zile za wasichana zipate sekondari zetu zote zipate hosteli ili kuwanusuru wakina mama wale waweze kutimiza ndoto zao. CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, hapa kwenye wilaya ya Tunduru tunayo kituo cha SUA, kwa maana ya chuo cha kilimo SUA.
Chuo kile Mheshimiwa Rais kinafanya kazi kwa mwaka mmoja kwa siku 14 tu, yani mafunzo kwa vitendo. Baada ya siku 14 mpaka mwakani tena kinafanya siku 14. Tunakuomba Mheshimiwa Rais chuo kile kiweze kufunguliwa, kikamilishwe, wanafunzi waweze kusoma pale kwa muda wote na hatimaye kuongeza pato la taifa, pato la wilaya. Mheshimiwa Rais, umetoka kufungua soko la madini pale. Katika soko lile la madini nyuma yake kule kuna eneo kubwa sana la ujenzi. Pale tuna vyumba 127 na wanunuzi wengi sana wamekosa ofisi na kuna uhitaji mkubwa sana wa ofisi. Mheshimiwa Rais, kwa huruma yako tunakuomba utupatie ofisi la ghorofa ili kuweza kuaccommodate wanunuzi wote ambao wanaingia kwenye wilaya yetu ya Tunduru. Mheshimiwa Rais, nikiwa nazungumza hapa nimekabidhiwa kalamu na kalamu hii ina maana yake. Mheshimiwa Rais, kwa maslahi mapana ya muda nimalizie kwa kusema wana Tunduru tunakupenda sana, wana Tunduru tunakuhitaji sana, wana Tunduru tunakusapoti kweli kweli. Mheshimiwa Rais, wewe ni shahidi kwa sababu unaona wamejitokeza hapa. Tusingekuwa na upendo nawe sasa hivi tusingekuwa hapa. Mama Samia oye! Sijasikia Mama Samia oye! Aju mundu, mundu ntima mundu, mundu, aju mundu, aju mundu. Mheshimiwa Rais, mwimbo huu una maana ya kwamba mtu yoyote mwenye moyo wa kutoa anaambiwa huyu mtu ana moyo mzuri sana. Ndio maana ya ayu mundu. Wewe mama una roho nzuri sana, mama yetu mpendwa, tunakushukuru sana, tunakutegemea sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda ili muda ufike na sisi tutoe asante yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunisikiliza.